Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, mradi huu ulisanifiwa kwa ajili ya kuondoa changamoto ya upatikanaji wa maji katika kata tano za manispaa ya Bukoba ambazo ni Buhembe, Nyanga, Kahororo, Kashai, Nshambya na kata ya Nyakato kutoka wilaya ya Bukoba, ambao walikuwa na changamoto hawapati huduma ya maji safi, salama na kutosheleza kwa muda mrefu, ambapo chanzo cha maji katika mradi huu ni Ziwa Victoria. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, Manispaa ya Bukoba katika kutekeleza kigezo namba 2.4 cha Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 imetumia kiasi cha shilingi bilioni 3.1 kutoka serikali kuu kutekeleza mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji katika kata tano za manispaa na kata moja ya wilaya ya Bukoba. Utekelezaji ulianza mwaka Disemba 2020 na ukamilika Juni 2025. Mradi huu umetekelezwa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza imetekelezwa kwa mfumo wa force account kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.9 na awamu ya pili imetekelezwa na mkandarasi kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2, ambapo manunuzi yote yalifanyika kwa kutumia mfumo wa TANEPS. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, kazi zilizofanyika katika mradi huu kwa awamu ya kwanza ni ujenzi wa tenki lenye ukubwa wa lita za ujazo 500,000, ununuzi wa pampu mbili zenye uwezo wa kuzalisha maji lita 250,000 kwa saa, ujenzi wa reli ya umeme na ununuzi wa transformer KVA 500, ununuzi wa bomba kuu inchi 12 urefu wa kilomita 4.7, na kazi zilizofanyika kwa awamu ya pili ni ununuzi wa bomba za usambazaji wa maji zenye ukubwa wa kuanzia inchi 3 mpaka inchi 12 zenye jumla ya urefu wa kilomita 15.82 pamoja na ulazaji wa bomba hizo. Mpaka sasa utekelezaji wa mradi huu umekamilika kwa 100% na unatoa huduma. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, mradi huu unahudumia wakazi wapatao 18,000 ambao walikuwa hawana huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza kwa muda mrefu na kuongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 92% hadi 96% katika manispaa ya Bukoba. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zinazofanyika katika kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana kwa wananchi. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba ukague na utuzindulie mradi huu wetu ili uendelee kutoa huduma kwa hasa jamii kwa kumtoa mama ndoo kichwani. Mwenge wa Uhuru oye!
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka yetu ya maji BUWASA, ambaye pia ameambatana na meneja wa RUWASA wa mkoa huu wa Kagera, ndugu wanahabari, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana na kuanza ziara yetu katika mradi wa miundombinu ya maji ndani ya eneo hili la manispaa hii ya Bukoba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi nyote mliopo katika eneo hili, tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza anaapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kati ya mambo yalikuwa kipaumbele juu ya kuwasaidia wananchi ni swala zima la kwenda kuboresha upya miundombinu ya sekta hii ya maji, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais kupitia sekta hii ya maji kwa kweli amefanikiwa kwa 100%. Naomba tumpigieni makofi mengi sana. Na tunasema hivyo ni kwa sababu wakati ameunda baraza la mawaziri, moja kati ya wizara ambazo aliweza kuziunda zikawa zinajitegemea wenyewe, ikiwemo wizara yetu hii ya maji ambayo inasimamiwa chini ya kaka yetu na jemedari yetu, kaka wetu Juma Aweso Aweso. Kwa kweli ameendelea kufanya kazi kubwa ya kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais wakati amefanya ziara katika maeneo mengi, wananchi wengi kuanzia ngazi za vijiji na kata, wengi walikuwa wakilalamika juu ya swala zima la upatikanaji wa miundombinu ya maji safi na salama. Ndipo ambapo akaamua kupitia wizara hii kuunda mamlaka maalumu katika maeneo mbalimbali. Kwenye maeneo ya mikoa, kwenye maana ya vijiji pamoja na mitaa, ameunda mamlaka ijulikanayo kwa jina la RUWASA. Lakini katika maeneo ya makao makuu ya wilaya kwa maana ya manispaa, ameweza kuunda nazo mamlaka maalumu ambazo zitakuwa zinasimamia katika maeneo hayo. Na ndiyo maana leo hii katika manispaa yetu ya Bukoba tunayo mamlaka yetu pendwa ambayo ina jukumu la kutuletea miundombinu ya maji safi na salama ijulikanayo kwa jina la BUWASA. Naomba tuipigieni makofi mengi sana. BUWASA oye! Na mimi nikiri wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kupitia taarifa ambayo imewasilishwa hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa mamlaka, kwa kweli taarifa ile imegusa mioyo ya wananchi walio wengi. Wananchi walioko hapa wamejitokeza kwa wingi, ni kwa sababu ya mapenzi walioyaona kupitia mradi huu. Na mimi naamini kupitia documentary ambayo tumeiona pale, wananchi wenye wao ndio ambao leo hii wanaendelea kumshukuru na kumpongeza na kumtakia heri Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kwa sababu ya kwamba amekuja kuwatua ndoo mama zetu vichwani juu ya kuleta maendeleo ya miundombinu hii ya maji. Na mimi naamini kwa mapenzi ya wananchi wa manispaa ya Bukoba wataendelea kuwapa mashirikiano maendeleo yote ambayo yanaletwa katika maeneo yetu. Kwenye eneo hili ambalo tupo, kwa kweli tumeshaenda kuondosha kabisa kwa vitendo juu ya upatikanaji wa huduma ya maji kuwa ni changamoto katika eneo hili. Kwa sasa maji yatakuwa yanapatikana muda wote na wakati wote yakiwa safi na salama, kama ambavyo wananchi leo hii wanaendelea kuyasema hayo, na ndio maana wamekuja kwa wingi. Ni kwa sababu jinsi gani kuonesha kwamba serikali ya wilaya, kamati ya usalama, mkurugenzi pamoja na watendaji wanaendelea kuisimamia vyema miradi ya kimaendeleo. Tunatambua ndani ya wilaya chombo kikuu ambacho kina jukumu la kusimamia miradi hiyo ni kamati yetu ya usalama ya wilaya inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na mimi niendelee kuwaomba sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kuilinda na kuithamini miundombinu hii ya maji, kwa sababu serikali imeshatoa fedha nyingi, lakini pia serikali ya Daktari Samia imeenda kutujali wananchi wa rika mbalimbali. Leo hii hakuna kijiji hata kimoja ambacho kinakosa huduma ya maji safi na salama. Hakuna kata hata mtaa hata mmoja ambao unaenda kukosa miundombinu hiyo. Ni jukumu letu kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru, kila mmoja kwenda kutimiza wajibu wake ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Twendeni tukalipe imani za viongozi wetu, twendeni tukachague waheshimiwa madiwani, twendeni tukachague waheshimiwa mbunge, twendeni tukachague rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kila sababu kwa wananchi wa manispaa ya Bukoba kwenda kumchagua Daktari Samia kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! BUWASA safi! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima kipekee nikupongeze wewe na kamati ya usalama, nimshukuru na nimpongeze mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, niwashukuru na niwapongeze viongozi wa vyama vya kisiasa pamoja na viongozi wa kidini tulio nao. Mwenyekiti huyu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Bukoba, yeye anaendelea kujionea faraja kupitia chama ambacho anakiamini, kwa sababu wao ndio ambao wanaendelea kusimamia ilani, wanaendelea kutekeleza ilani ambayo kwa wao walimpa zima kubwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Na moja kati ya sifa ya Mwenge wa Uhuru, ndugu zangu, kiongozi yoyote yule ambaye anafanya vizuri ndani ya taifa hili, kwa kweli hautosita kumsemea kiongozi huyo, na ndiyo maana tunamsemea Daktari Samia ni kwa sababu ya mengi mazuri ambayo ameyafanya kwa wananchi wa manispaa hii ya Bukoba na nje ya manispaa hii ya Bukoba, ndani ya mkoa wetu huu wa Kagera. Kagera oye! Bukoba oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu kitaifa, kwa kweli tumepitia taarifa na nyaraka mbalimbali, tumekagua mradi jinsi ya utekelezaji ambao umetekelezwa. Kwa kweli baada ya kupitia taarifa hizo, kwa kweli hatuna shaka yoyote na Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua mradi huu wa miundombinu ya maji safi na salama ndani ya eneo hili. Maji safi oye! Wana Bukoba oye! BUWASA safi! Nawashukuru na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Praxeda Terazias Balitazari wa mtaa huu wa Ntungamo. Kwa kweli mradi wa maji tunashukuru sana, mradi wa maji umetuletea, yani tunachangamka kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunachota maji kwenye nani mitoni huko, sasa hivi tuna maji ndani. Kwa kweli tunashukuru mradi huu umetuletea vitu vingi, tunashukuru sana, tuna maji ya kutumia. Yani maji yanakatika, hiyo ni changamoto ya kawaida katika, lakini yani kwenda mtoni yani yametusaidia sana, ambao sisi hatuna nani nguvu za kwenda mtoni. Tunatembea mwendo wa kama mwendo wa nusu saa, tunachelewa kupika, kufanya kazi zozote, lakini sasa hivi maji yapo karibu, Kwa sasa hivi tunafurahi sana. Tunafurahi sana kupata huu mradi.
Kwa majina naitwa Neema Dennis, ni mzaliwa wa Juga Nyondo, lakini huku maeneo ya huku ninapanga. Inatusaidia sana, tunaukaribisha sana, tunaupenda. Yanatusaidia sana kwa sababu kule chini kuna mlima, na mimi nisingejifungua nikaweza kwenda kule chini kuchota maji, lakini huko hapa karibu inatusaidia sana kwa kweli.